Ya mafunzo nchini Marekani wanatarajiwa kuchukua nafasi ya maafisa wa polisi wa Kenya kuendeleza operesheni ya kukabiliana na magenge ya uhalifu nchini Haiti. Hii ni baada ya maafisa 215 wa polisi wa Kenya waliohudumu nchini Haiti kwa zaidi ya miezi 21 kukamilisha zamu yao na kurejea nchini Jumanne usiku. Maafisa hao walishiriki katika kikosi cha kukabili magenge nchini Haiti katika operesheni ambayo Umoja wa Mataifa na serikali ya Haiti zilitegemea kuwazima magenge ya wahalifu katika taifa hilo. Na kama anavyotuarifu mwandishi wetu wa habari Samira Mohamed, Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja na Katibu Mkuu wa Usalama Raymond Omolo wamewapongeza maafisa hao wakisema kuwa walipeperusha bendera ya Kenya kwa ushujaa na nidhamu na kuweza kuimarisha taswira ya taifa la Kenya kimataifa.
This is the best from the National Police Service, and we expected the best from them in Haiti. We also agreed that we will not entertain any indiscipline cases. And true to our agreement, I have not received not even a single complaint from Haiti in regard to these officers. And for that reason, I want to say to them a big thank you. You have done very well, and we appreciate you as the National Police Service.
You served in difficult and dangerous conditions, very far away from home, yet you remained steadfast in your duty, and through your service, you represented your country with honor and distinction. Your professionalism has made our nation proud.
A lot of people across the world were calling it mission impossible. But we have proven that it was mission possible.
Naam.